Sasa wajibu wangu ni, kabla sijawahoji, niseme tu kidogo kwa kweli kwamba kama baadhi walivyochangia, mambo haya kimsingi hayakuwa ya kufika hapa, yote yote mawili. Tukianza na la Jerry Silaa ndio kabisa, kwa sababu ni jambo la dakika moja dakika mbili tu. Duniani hapa katika mambo ambayo hayamfanyi mtu aheshimike, mmojawapo ni kuambia kwamba huyu halipi kodi. Nchi za mashariki, Wajapani, Korea, hata baadhi ya Wachina na nchi zinazozunguka pale, kuonekana umekwepa kodi ni kosa kubwa. Baadhi anaenda kujinyonga, kwa sababu kwenye jamii ina mtaint to the highest order. Hata kwenye Western world, moja ya vitu ambavyo vinaweza kukudharaulisha sana kwenye jamii na ukachukuliwa hatua kali ni kuonekana wewe ni mkwepa kodi. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba kundi hili halilipi kodi katika mishahara yao, unawafanya wafanyakazi wote hao wengine wafili vipi kuhusu wabunge? Walimu wetu walioko vijijini huko na wafanyakazi wengine wote wanasikia wabunge wao mishahara yao wanavuna yote mizima mizima ilivyo, haikatwi kodi. Ni picha mbaya sana, na wabunge hao wanahitaji heshima. Yaani mtu hatujaomba kuwa mbunge ili kuvunjiwa heshima, hapana. Wana heshima zao hawa za aina mbalimbali, kila mtu ana heshima yake aina yake. Lazima mtu ujizuie kuvunja heshima za watu wengine kirejareja tu. Ni jambo la ovyo sana. Sasa bahati mbaya limekutoka, tunakutarajia wewe yule yule usahihishe. Mnavyokwenda sio kutumia platform ya dini kila Jumapili kuhamasisha watu mtisikilize, kesho mtasikia mabomu mabomu kesho. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa, jamani, serikali mko hapa, hii haiwezi kwenda hivi, haiwezi kwenda hivi. Mawaziri wenyewe mnashambuliwa, nani anashambuliwa? Vyombo vya dola vinasema sisi tunasubiri tuone jinai. Unasubiri uone uambiwe na nani? Wewe mwenyewe huoni. Sasa sisi bunge leo tumenawa upilato. Nani yule? Tumenawa kabisa kwamba sisi na hawa wabunge wenzetu wanaofanya mambo ya ovyo sisi hatumo. Ndio kazi tunayoifanya leo hapa. Sasa wenzetu tunawatarajia kama wabunge walivyotoa wito, chama, wenzetu serikalini, kuna kazi ya kufanya. Baadhi yao kichwa ngumu ataendelea. Sasa akiendelea, kwanza si bunge tutaacha, akiendelea tutaita tena, lakini kwa nini tuhangaike wakati wahusika wapo? Wala hatutamuita Gwajima sasa. Akiendelea sisi bunge tutamuita Gwajima. Mtashangaa tu waziri wa mambo ya ndani maadili, mwanasheria mkuu wa serikali maadili, sijui nani anayehusika maadili. Ndio mtakapoona sasa ile collision halisi. Hapa leo tunanawa, tunaambia tumechoka, hatuwezi kwenda na watu namna hii. Nchi gani inakuwa hivyo? Tusimwachie mama peke yake. Watu wa namna hii haiwezekani. Sisi bunge ndio watu wa kwanza tutakaohakikisha mama anaheshimika nchi hii. Sasa naomba niwahoji wanaoafiki kwamba adhabu zilizopendekezwa na mtoa hoja na kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge kwamba sasa zipite, waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio.
Bunge lote limeafiki kabisa adhabu zile. Kwa kuwa sasa jambo hili limeshatokea, Mheshimiwa Gwajima hayupo, Mheshimiwa Jerry Silaa hayupo, nafikiri bado yupo eh? Sasa kwa heshima na taadhima na kuomba utoke nje, tutaonana katika mkutano wa Januari 2022. Asante sana. Sergeant at Arms, na kuomba uhakikishe mheshimiwa anatoka kwa salama. Na sergeant, manake ni kwamba mnatoka naye mpaka nje kabisa ya viunga vya bunge, na katika kipindi hiki ambacho wanakuwa wamesimamishwa na bunge hawaruhusiwi kabisa kukanyaga maeneo ya bunge isipokuwa kwa ridhaa ya spika, na watapata nusu mshahara na nusu ya mambo mengine ambayo watakuwa wanastahili kuyapata. Hizo ndo kanuni zetu zinavyosema.
Macho Media, thamani kwa wote.